Kila akifika nyumbani akikutana na kisirani, kisirani na meza hiyo titititi yote. Praise the name of the living God. Ukimpigia anakwambia Pastor Matemo. Na Matemo habari. Majaribu pastor imekuwa mingi. Ndio inafanya tu narudi nyuma. Majaribu katika maisha ya muokovu haikuji kumrudisha nyuma. Majaribu inakujanga kukufanya kuwa strong na kutesti imani yako, umesimama kweli? Mimi nikitaka kujua kama umesimama, inafaa nikuletee mtihani. Ukitaka kujua ile mafundisho nafundishanga shuleni wanafunzi wanashika, inafaa waletee mtihani. Lakini sasa wewe unafundishanga tu, anatoka 1, anaenda 2, anaenda 3, anaenda 4. Hata hakuna mtihani unawapatianga. Utajua una promote mikembe ikisonga mbele ama ni wanadamu wanashika vitu. Majaribu katika maisha ya muokovu Jovio inakujanga kupima strength ya imani yako. Are you becoming strong in the Lord? Ama we bado tu ni ile makanga yenye iliokoka siku ya kwanza? Lakini kuna watu shida zinawasonga, ndio ile miba inawasonga, na unapata kwamba wamepoteza kila kitu ambacho walikuwa wamepokea kwa furaha na kwa msisimuko. Inaitwa msisimuko, si ndio? So are you in that category? Are you in that category? Wewe shida ikikuja, umezimika. Shida ikikuja, wewe ndio kutafuta mpango wa kando ikutumie pesa kwa sababu umesota vibaya. Wewe ndio wa kwanza kukunja unavuruta kutandika. Sasa wewe ndio wa kwanza kudanganya. Wewe ndio kuna wokovu ndio wanachemshanga uongo. Wao ndio wanacook uongo na inaiva. They are professional liars in church. You know, I'm a pastor and I've been a pastor for over 15 years. I've encountered professional liars in church. I've encountered. Na unaangalianga mtu hivi umenyamaza na hajui, unajua brother ananidanganya. Huyu msister ananidanganya. Unamwangalianga hivi, mwingine hata umwambii, una cooperate. Jua wakati mwingine inafaa ufanye kazi ya mtu kuwa rahisi pia, you just cooperate. Mtu anakudanganya, you cooperate. Professional liars, they are in church. Others even stand on the altar and they lie. They lie. Mbegu ya tatu, Biblia inasema ilianguka wapi? Ilianguka wapi? Kwa mawe. Hii mbegu Biblia inasema ya kwamba ilianguka kwa mawe. Ilianguka kwenye mawe mawe, hii mbegu ikamea. Lakini kwa sababu ya kukosa mizizi ilikauka. Biblia imesema ya kwamba hawa ni watu ambao wanalipokea neno vizuri na wanaanza kulitumia kama category 2. Lakini category 2 ilisongwa na shida, hiyo mbegu ikawa pressed down. Umeteseka mpaka umesahau kuomba. Umeteseka mpaka umeshindwa kuomba. Maiona wakati mwingine umeumwa mpaka ukasahau kuomba. Wakati mwingine umeteseka mpaka sasa category number 3, hii mbegu, hawa watu wanalipokea neno vizuri, lakini kwa sababu ya mambo ya maisha, mambo ya maisha sio shida na udanganyifu wa mali. Mambo ya maisha na udanganyifu wa mali. Kuna wakati Yesu alisema itakuwa ngumu sana kwa tajiri kuingia kwa ufalme wa Mungu. Itakuwa rahisi kwa ngamia kupita kwa tundu ya sindano kuliko kwa tajiri kuingia wapi? Kwa ufalme wa Mungu. Sasa kuna watu wanatumianga hiyo maandiko kusema ya kwamba utajiri si mzuri. Wapendwa, utajiri ni mzuri sana. Kama uko hapa, tamani kuwa tajiri bwana. Utajiri ni mzuri sana. Yesu hakuwa anasema utajiri ni mbaya, lakini kuna kakiburi kana kujanga na utajiri. If you can manage kakiburi kenye kana kujanga na pesa, actually Then unaweza kuwa mwokovu mzuri. Unajua mtu akiwa na pesa mingi, niliona tajiri moja nyumba yake ilikuwa inabomolewa pale Marurui. Kuna tajiri moja nyumba yake, a mansion, nyumba kubwa sana, nyumba ya maana, nyumba ya 31 million ilikuwa inabomolewa pale Marurui. Huyu mtu akaleta shida. Sasa mpaka akaanza kutukana maskari walikuwa pale. Naambia nyinyi wewe mtu mnanishika na wewe ni maskini. Mtu maskini unaishi kwa kikombe. Eh? Unaishi kwa kikombe. Wewe unaweza kuja kwangu nikuandike watchman. Eh? Can employ you as a watchman, nikulipe vizuri. Mimi ni tajiri, hata ukinishika hakuna mahali nitaenda, hakuna mahali nitaenda. Unanishika nini wewe? Unajua bei ya hiyo nyumba. Sasa akaibisha maskari pale. Na kweli hakuna mahali alienda. Nilimwona akihojiwa na Obinna TV. Nilimwona akihojiwa akasema alienda akaandikiwa cash bail ya 5000. Sasa 5,000 ni pesa ya kukunywa chai. Sasa na akaulizwa, do you regret kuambia maskari wanaishi kwa kikombe? Akasema tena narudia, wanaishi kwa vikombe. Tena narudia, wanaishi kwa vikombe. Hiyo tu nyumba ya mabati ya maskari wanakaa ndani, si ni vikombe hiyo? Sasa kuna kiburi fulani inakujanga na pesa, because you feel like mtu atakufanya, if you have money, mtu atakufanya, aweza kupiga na nikulipe. I can kill you and pay your family. Yes. Familia yako hata kununua jeneza haiwezi. Hata kulipa bili ya mochari hawawezi. Hata pickup ya kukupeleka mochari wanachanga ndio akupeleke 2,000 ya kupeleka mochari. I can kill you na niwapatie milioni 2 tena waimbe jina yako. Naona sasa, kwa sababu kwa maisha yao mpaka baba yako amezeeka hajawahi ona hata 100,000. So kuna kakiburi kana kujanga na pesa. Mtu anataka afanye vile anataka, mtu anajitawala, anaongea vile anataka, they do what they want. Na muokovu si mtu wa kujitawala, muokovu si mtu wa kuongea vile anataka, unatawaliwa na neno la Mungu. Praise the living God. So kuna kiburi cha maisha na udanganyifu wa mali, udanganyifu wa mali. Praise the name of the living God. Si rahisi upate tajiri ambaye si msherati, si rahisi upate, ni wachache tu, lakini matajiri wengi utapata ako na watoto zaidi ya 50, anazalisha kila mahali, kwa sababu kuna wadada wengi wako desperate. Ukimpatia 1,000 unamzalisha, ukimpatia 500 unamzalisha. Wadada, Mungu awapatie neema. Know your limit, kuwa na standard yako. Praise the name of the living God. Ridhika na maisha ile uko nayo. Usikuwe wale watu mnakuwa desperate na mnafanya vituko, vitu ambayo inakuja kwa mtu unajua ako na mke wake, ako na familia yake, na wewe anakudanganya kwa sababu anakupatia peanuts, some shilingi za aibu tu, and you fall for that, you fall for that. Na wengine hata mumeolewa, lakini bado you fall for that. Hadi kwa sababu bwanako hawezi kupatia 1,000 ya nywele, sasa unaitafuta na alternative. Wewe bibi ya mwenyewe unaitafuta na bwana ya mwenyewe, alafu Sunday wewe ndio the loudest kanisani na kurukaruka na kuimba. Umechafua kanisa, umechafua madhabahu kwa sababu ya tamaa ya vitu ya aibu tu, vitu haina haiwezi kusaidia. Ladies, kuwa na standard yako, hata kama una pesa, chakaa nywele, lakini standard yako, don't compromise your standard. Praise the name of the living God. Usicompromise standard yako kwa sababu unarudianga dress mbili. Rudia tu kwa heshima. When your time is right, God will come through for you. God will bless you.
Akishakuzalisha hapo anakuacha, unaanza kujiita proud single mother. There is no single mother that is proud. Enda ukae naye chini, utakuja kuconfirm. There is no proud single mother. Ni hapa kwa kamera akipiga picha anasema yeye, lakini behind the curtains huyu mtu analia, anasema ningekuwa na mtu wa kunisaidia. Mtoto ametolewa shuleni, mtoto hana nguo. Sasa inabidi uendelee vituko ndio sustain huyu. Unasema proud single mother na unatumiwanga pesa na bwana ya mtu. Are you a proud single mother? You're not proud. Mimi siwezi olewa. Niko sasa, wewe huwezi olewa na huyu and you are keeping somebody's husband. Ladies, wale mnanisikiliza na wale mko kwa nyumba hii, never compromise your standard for anything. Mtu hata akisema muende na kupatia 10,000, what is 10,000? What is 10,000? 10,000 imetosha kukununua wewe. Hii mambo Yusufu akawa nayo. Mimi nafundisha tu, utumie ama uache. Hii mambo Yusufu akakutana na mdosi pale. Yusufu alikuwa maskini kama wewe tu. Yusufu alikuwa hana chochote. Na mama mdosi wake anamwambia, si ufanye hiki kitu, nitakulipa vizuri. Kakakata akasema siwezi kukosea Mungu kwa sababu ya pesa. Kwa nini mnakoseanga Mungu kwa sababu ya pesa nyinyi watu? Siwezi kukosea Mungu kwa sababu ya pesa, hata kama ni ngapi. Heri nibaki piwa lakini bila pesa. Saa hii kupata nani utapata piwa kanisani? Nani piwa? May God give you grace. Don't compromise your standard. Teseka kwa heshima. Lia kwa heshima. Cry with honor. Suffer with honor. God will remember you. God doesn't ignore. Mungu haignore machozi ya mwenye haki. Lia tu hapo. Chakaa tu hapo. Kosa wengine hata nguo ndani imechakaa. Hakuna uzuri, hakuna mtu anaona, wewe ndio unajua imechakaa. Wewe ndio unajua. Ivae kwa heshima. Hiyo biraka Mungu atakuja kukuheshimisha. But when you compromise your standard, when you compromise your standard, basi umetoa Mungu kwa equation yako. Umemsukuma mbali, umemtupa. You will never come. Don't compromise your standard. Wale wa watoto wangu wasichana mko hapa mnanisikiliza. Wacha watu wakuite mshamba tu, wacha watu wakuite mjinga, lakini kaa na standard yako. Yule mtu atakupenda kuja kutoe kwenu, akuoe akupeleke kwake, huyo ndiye atakuwa bwana yako. Lakini ile mnasemanga ile ujinga ya siku hizi, mnasema huwezi nunua gari uja testi kama inakimbia vizuri. Utanunuaje gari hujaendesha uone inakimbia vizuri? Hiyo sio gari, huyo ni mtu. Huyo ukimwangalia vizuri ni gari. Hiyo yenye unasema uendeshe uone kama inakimbia vizuri. Compromise your standard at your own risk. May God give you the grace of Joseph. Grace ya kusema hata kama utanipatia milioni 2, I will not compromise my standard. I will stand for God. Hata kama hii msimamo yangu itanirusha gerezani kama ya Yusufu, nitakaa gerezani with honor. Naongea na watu hapa kweli? Nitakaa kwa gereza with honor, kwa sababu hata hiyo gereza haiwezi kuondoa purity yako. Umeingia ndani ukiwa pure, lakini naye kuna Mungu atakukujia gerezani pale. Kuna Mungu atakukujia hapo kwa hiyo gereza na atakuheshimisha mbele ya wale ambao walikuwa wanakukalia. Praise the Lord, the living God.
Kiburi cha maisha. Kuna watu ni waokovu wazuri kanisani, lakini kiburi cha maisha kinafanya wanaachia, wanatoka katika neno. Alafu kuna kategori ya mwisho ya mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Ilianguka kwa udongo mzuri. Hii mbegu Biblia inasema ndio ilizaa matunda. Hii mbegu ikazalisha 30, 60 na 100. Sasa hii ndio mbegu ambayo anaitafuta Baba yangu wa mbinguni. Watu ambao wanaweza kupokea neno la Mungu vile mnalipokea hivi, na hata ije mvua ama ije jua, anasimamia lile neno alilolisikia. Yeye anasema sitakosea Mungu kwa sababu ya shida, sitakosea Mungu kwa sababu ya utajiri, sitaruhusu moyo wangu ukue barabara. I will cultivate my heart. Nitafanyia kazi moyo wangu ili ya kwamba anaponena nami Bwana, neno hili likanisaidie, nikaweze kuzalisha, nikaweze kuongezeka katika Mungu. Watapatikana wapi hawa wanadamu, hawa waokovu ambao watakuwa ni mbegu ya udongo mzuri? Mahali wale watu ambao wanaweza kupokea neno wakaanza kutembea nalo, wakaanza kuishi nalo. Biblia inasema watazalisha. Kuzalisha ni kuleta faida kwa kingdom ya Mungu. Wewe tangu uokoke, ni faida gani umeleta kwa kingdom ya Mungu? Ni faida gani umeleta? 30, 60 na 100 kwa 100. Wewe tangu uokoke ni watu wangapi ukahubiria wakaokoka? Hata si kuhubiria, kwa convince tu ukawaleta kwa Mungu. Si Mungu ajiinulie. Akasema Yesu, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Sasa kwa nini watenda kazi ni wachache? Na good news we are about 70 people. Sijui ukienda kanisa ingine utapata Ezekiel ako na 45,000. Lakini bado anasema Mungu ati wachache. May you search your heart. Search your heart na uelewe ya kwamba wewe ni mbegu gani na kwa nini wewe ni hiyo mbegu. Ni kitu gani hiki kinakuzuia? Ni kitu gani hiki ambacho kinafanya huwezi kutembea na Mungu vizuri? Ni kitu gani ambacho kinafanya unasikianga neno? Watu kanisani wamezoea neno la Mungu kabisa, hata waonangi ni Mungu anaongea na wao, wanaonanga tu ni kipindi atahubiri amalize twende nyumbani. Mungu si akupatie neema, mtu wa Mungu. Mungu akupatie grace. May you receive the grace. Usiwahi kuzoea neno la Mungu. Usiwahi kuzoea madhabahu. Usiwahi kuzoeana na Mungu ama na watumishi wake. Every time the man of God stands and declares the word of God, take that word seriously. Rudi kwake baadaye kama wanafunzi. Ile hujaelewa. Wanafunzi walikuwa wanarudi wanamuuliza, ni nini hii? Ni nini hii ulikuwa unasema? Nataka niongee na wale watu mtaenda mbali. Wale mtaenda mbali katika huduma, wale mtaenda mbali katika wokovu, katika safari ya imani. Sio rahisi, lakini inawezekana. Utajinyima vitu nyingi. Kuna wakati utateseka kwa sababu ya Mungu. Ikasema maandiko, hatujapewa pamoja na Kristo kumwamini tu, tumepewa na kuteseka pamoja na yeye. Kuna wakati utapitia hali ngumu kwa sababu tu ya imani yako. Kuna wakati utakataliwa kwenu kwa sababu ya imani yako. Watu hawakuelewi. I remember there is a season kwetu mimi nilikuwa nakaa kama nini ile kitu haitakikani. There is a season tulikuanga kwa cult ingine, tulikuanga kwa kanisa ingine, acha niite cult.